Tuna mechi kesho, mechi ya kiungwana, tuna mechi ya hadhi. Mechi ya kesho kwa mujibu wa TV ya Azam, na hakika ndio mechi pekee ambayo itatazamwa kuliko mechi nyingine, kuanzia kwenye mabanda ya video na kiujumla. Maana yake tunakwenda kucheza big mechi na Azam, pamoja kuwa tunakwenda kuwafunga, na ninazo sababu. Simba kwa Azam ni timu bora zaidi ya mara tatu, kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Simba inaongozwa na goli 10, 8 na goli 5. Nazungumza safu ya ushambuliaji wa Simba ni kwamba huyu mmoja anayetokea benchi akicheza mechi chache, mfungaji bora wa ligi hii, ligi haijaisha, Mukwala. Namzungumzia Dese Mukwala.
Ila angalia mechi zilizosalia sasa zinaweza kumtoa katika hiyo nafasi unayozungumza.
Nikirudi katika kumbukumbu, kuna mwaka walioana watu wawili hapa, Feston Kalala Mayele. Saido alifunga mechi tatu tu akawa sawa na Feston Kalala Mayele. Narudia kusema si hatuna tawi, inaweza ikatuia ugumu, lakini wako watu watachukua hata bakola tano sita mpaka saba pindi tu tutakapoamua. Samahani kidogo, weka vizuri, pindi tu tutakapoamua kufanya vizuri, yani wako watu watakula hizo bakola, ndio muda ambao Mukwala atakuwa mfungaji bora. Ni utabiri wangu, sio sheria. Ana goli 5. Yupo mtu ametukuta katikati ya ligi ana goli 8. Yupo mtu ambaye ana DNA za Kibrazil ana goli 10. Yaani goli 10 bado kuna baadhi ya matukio tunamnyima. Tukiona anapasa kupewa atapewa. Maana yake forward ya Simba ukichukua 10 na 8 ni 18, jumlisha 3 23. Azamu wanatakiwa wakazuie wafungaji wa goli 23 katika mechi ya kesho. Sio kweli, kanuni zinakataa. Simba ana wastani kwa mujibu wa wachambuzi, sio mimi, wa asilimia 1.8 kila kwenye mechi, yani kufunga. Hii 1.8 sijui nadhani utakuwa unafahamu, haijachukuliwa kwenye 100. Yani kuna ule wastani wa kawaida wa kimpira ambao hauzidi 2 na kidogo, wana 1.8 kukufunga kila mechi, wana hakika ya kufunga. Beki kama ya Azam ambayo imeruhusu goli mpaka na Pamba Jiji, brother. Pamba Jiji wanaita. Hizi timu sijui majina hii.
Pamba Jiji.
Wanaita Pamba Jiji. Unaruhusu mpaka kwa Pamba Jiji, unaweza kwanza kumzuia Leonard Ateba. Ukamzuia Jean Charles Ahoua ambaye
Kinachokufanya uiweke mechi katika wepesi huo ni nini?
Ni ubora
kama unajua kwamba mpira huo una matokeo
ni quality walionayo Simba. Mpira unaweza ukawa na quality na miujiza. Mimi kila siku siujadili mpira katika miujiza, huwa natoa namba sahihi ya quality kwanza. Quality ambayo wanayo Simba, ubora kwa maana utayari wa wachezaji wangu, namna wanavyocheza mechi za karibuni, sina shaka, sijawahi kupata shaka hapo, kwa maana wanayo mahitaji ya kutosha. Sio maneno yangu, anasema Mwalimu Fadlu. Aliulizwa kwa nini unapata matokeo kiurahisi, Mwalimu Fadlu alijibu, napata matokeo kwa sababu wachezaji wangu hawakati tamaa katika mechi. Jafeti, turudie mara kumi kumi, timu ambayo imecheza mechi takriban 5 ikamkataza adui asilenge lango. Brother Faisal, Jibril Sila kwa utulivu wa mweka hazina Shamalon Fondo, kwa utulivu wa Abdulrazaki Hamza, kwa wenzetu wanaweza kuwa midfield. Jafet, tuheshimu mpira. Kwa is a wing nini mnaita wing back, wa kulia na kushoto, hiyo ni Kiingereza hicho. Ni wing back ni Kiingereza. Basi niseme beki wa pembeni kwa sababu sio lugha yangu, mimi ni Mswahili wa Buguruni na mji mtukufu wa Tanga. Mabeki wawili watukufu Shomari Kapombe pamoja na Shabalala. Yaani tunazuia tusifungwe. Kwanza ukilenga lango letu kwa sasa Simba hii iliyokuweko, nikwambie, ukilenga lango letu we kajipongeze, kwa sababu ni Simba ambayo tumefungwa, lakini tulifungwa na muamuzi. Hakuna timu iliwahi kuthubutu kuifunga Simba toka ligi imeanza mpaka leo. Sisi tumefungwa na Kayoko brother. Mechi hii zilizobaki zote tulibahatika kupata sare. Hii ndio inanifanya naiona Simba haiwezi kwenda kufungwa na Azam. Sasa huko miujiza na siku mbaya kazini. Kama Azam wanategemea hiyo, Azam wazungumzie hilo, mimi sio upande yangu. Mimi kwanza nazungumzia taaluma. Mpira kwanza unazungumzia mbinu, sawa, maamuzi katika mbinu na namna ya kuwajibika kwenye mbinu. Vitu vingapi? Ndio nazungumzia. Hakuna timu inayokaribia Simba katika hayo.
Kinachomtoa Azam kwenye ushindani ni nini? Maana toka ametoa 13, 14 hajawahi tena. Hamjawahi kumweka katika ushindani huo. Minong'ono imekuwa mingi sana kwa Azam mwenyewe. Kuna muda hata wasemaji wao hawaamini katika yale yanayotokea uwanjani. Wana kila kitu lakini bado wanaendelea kufeli.
Unaposikia CEO, uelewa wangu unaposikia CEO, Kiingereza chake kuna mtu alinifundisha sikijui vizuri, ni Chief Executive Officer ndio Kiingereza chake. Acha nifundishe Kiingereza ili nijue. Umenielewa? Huyu niseme mimi, huyu CEO Katika kazi ni mtendaji mkuu. Huyu unampa ni shabiki wa Yanga huyu
aliyopo au waliowahi kupita.
Kwani CEO wa Azam ni nani? Popati anashangilia timu gani? Yaani atajificha katika hili? Labda kama atazaliwa Popati mpya. Popati ni shabiki wa Yanga, anajulikana wazi wazi. Lakini Yanga wana mabingwa miaka 4, wamechukua ubingwa miaka 3 mfululizo. Wanatafuta wanne. Leo huyu CEO wa Azam ni shabiki wa Yanga, ananunaje Yanga kuwa bingwa? Maana yake kipindi hiki atakuwa ameipitisha Azam katika mkiki mkiki ambao Azam hawakutakiwa kupita kwa maslahi ya nafsi yake. Azam haijawahi kuwa timu yenye mpango brother, haijawahi. Nao matajiri wa Azam hawa kama wameshindwa, kuna misikiti humu shekhe haina hata manani, wavunje timu wakatoe sadaka. Ni Waislamu wazuri, kama wanataka mpira wawekeze kweli. Kama wameshindwa watoe ule uchafu waliojazajaza pale.
Wanafanya uwekezaji.
Azam hawajawahi kuwekeza. Kwanza Azam ni majangala. Azam ni majangala.
Uwekezaji
Uwekezaji kwanza, wana chief scout Azam. Una uwekezaji unakuwa una chief scout, maana yake wachezaji wako wanatafutwa na muhuni mmoja ambaye hata taaluma ya mpira hana. Kuwa na chief scout.
Wachezaji wa Azam wanatafutwa na nani?
Wanatafutwa na huyo huyo Popati na wahuni wengine kwa 10%. Wachezaji wa Azam hata Simba na Yanga hawataki. Hujawahi kusikia wanagombania mchezaji Azam. Hawana level ya kuchezea hivi vilabu vya Simba na Yanga. Wanatafutwa na huyu huyu Popati 10%. Umenielewa? Azam kweli mmewekeza. Kwani na chief scout. Umenielewa? Tengenezeni, ratibuni mipango. Azam wana kiacademy, wanatakiwa wawe chuo kama Simba Sports. Simba ni chuo. Tunasubiri academy ili chuo kifanye kazi vizuri. Umenielewa? Wekeni chuo Rwanda, Burundi, sijui umenielewa, Namibia, wapi, kachukueni watoto wenye vipaji, wachukueni wakiwa wadogo, wekezeni. Wewe una viongozi wa Yanga, Yanga yenyewe haijitambui, alafu unachukua viongozi wa Yanga waongoze timu yako, utakuwa na timu ya kuchukua ubingwa? Yanga yao haiwezi mpaka leo, katiba hawana. Wewe unakuwa na kiongozi, unachukua kiongozi wa Yanga unaleta kwako. Shekhe, unaona wapi bwana?
Kwamba wao hawajui ni shabiki wa Young Africans au ninyi ndio mnamuweka katika majukumu ya kuishabikia?
Kwani huwezi kuozesha mtu akawa Yanga? Huwezi kuoa sehemu ya, si umenielewa bana? Mimi sijui Popati mahusiano yake na Azam sijui, lakini Popati inawezekana ni mkwe ameoa kwa Yusufu. Umeelewa? Au Popati ameozesha mwanae Yusufu. Inawezekana jamani, isibebwe kwamba akasema hivyo. Inawezekana. Sasa hapa ulipe fadhila. Sasa mimi sijawahi kuona kiumbe mwenye nguvu duniani anapiga mkwe, sijawahi, zaidi ya kumheshimu. Inawezekana ni timu wamepeana kiheshima, lakini ukweli wa mambo Azam haiwezi kusogea kwa sababu Azam ina virusi, na nimekwambia vita mpya imekuja kati ya Azam na Yanga baada ya Yanga kuuza maji na wao na juisi. Kumehamia vita mpya ambayo tulikuwa nayo si muda mrefu. Ndio maana sisi tunakupingia kila kukicha, si Azam hawezi kuwatawi kwa sababu Bakhresa hawezi kukuruhusu unauza maji kama yeye ukawa na urafiki naye.
Na nilikuwa naelekea huko.
Na wewe
Babu Zaka wanamuita hivyo, Babu Zaka. Nakwambia ukiwa na shughuli yako ya nongwa basi mkabidhi mzee. Amezungumza sana mara baada ya kauli ya Amri Kiemba na ametoa mpaka takwimu kuonyesha kwamba Simba Sports sio tawi la Azam sio tawi la Simba Sports. Kwenye hilo ni kwa nini linazungumzwa na lau kama linazungumzwa nini sababu ya kuzungumzwa hiki kinachozungumzwa?
Mmiliki wa Azam kwa maana ya Yusufu baba yake Bakhresa na familia yao wote ni mashabiki wa Simba na waliwahi kuidhamini Simba, lakini hawakuondoka Simba kwa wema, ili mradi leo wawe tayari bado wako Simba. Mzee Bakhresa ameondolewa na Simba, wakati huo anaidhamini Simba, anachukua gate collection. Na hii Yanga hawana wachukue, kwa sababu Yanga wengi bwana tunawafundisha sisi katika tasnia ya mpira. Baada ya kuondolewa, akuondoka katika hiari tu, akaona aanzishe timu moja. Miongoni mwa timu ni biashara yake, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwenda kutengeneza ugumu. Ngoja nikueleze hii wajue wana Yanga, ndio tunapozungumza kila siku. Said Salim Bakhresa hawezi kumuhitaji Mo kuweko Simba, kwa sababu kama yeye aliwahi kuwa mdhamini na anaweza kuidhamini Simba ili ikasogea mbele, uwepo wa Mo ambao wanafanya biashara zenye kufanana, sijui mafuta ya kula ndo ya Bakhresa siyajui, lakini biashara nyingi karibu zinafanana na Koni na ni Mohamed Yana. Kwa kufanana huku kwa biashara, ni lazima hawa Bakhresa team wamwekee ngumu Mohamed. Namna ya kumwekea ngumu Mohamed ni kumnyima ubingwa. Kumnyima ubingwa Mohamed, Simba watakuwa tena na imani na Mohamed. Baada yake atamwambia Mohamed tuachie timu. Na miaka takriban 4 5 hapa, si tumepita katika mechi ngumu na Azam na wanacheza nje na kiwango chao. Hawa waamuzi wanahusika. Mechi ya mwaka jana kama unakumbuka, tunatoa draw ya 1-1. Mechi tulichezea kati ya Mwanza kama sikosei, sisi tulikuwa wa wenyeji wa mechi.
Pao Marijobe anapigwa teke kama meleka ya sumo. Na huyu Amoa ambaye juzi alifanya tena vurugu, ni agizo kwamba hawa jamaa hao wasipate matokeo, ni penalty ya wazi. Arajiga kama nisikosei alikuwa ni muamuzi wakati akameza kipenga. Hatuwezi siku tawi na Azam, na laiti Azam ingekuwa tawi, Yanga hawezi kuwa bingwa katika nchi hata mara moja. Siku Azam atakaothubutu kuwa tawi, Yanga hawezi kuwa bingwa hata mara moja. Kwa sababu Yanga amekuwa bingwa mara zote unazoziona, mara nyingi amekuwa bingwa kwa kuzidi pointi 12. Yaani Azam abebe sita zibaki hizi sita, sisi tulikuwa tunabeba wenyewe sita hizi. Lakini kipindi kichote unachokiona Azam alikuwa msumari mgumu kwa Simba Sports Club. Yaani tulikuwa tukikutana na Azam mpaka jasho la mwisho. Yanga alikuwa hata akipanga kikosi cha 4, Bakhresa anafanya fiti. Na nimekwambia vurugu imeanza. Yanga nao wameingia mkenge wenyewe baada ya kuweka ile energy na mimaji nao wanayo kesi. Na ndio maana nakwambia Yanga hawezi kuwa bingwa hata kwa bahati mbaya, kwa sababu nao wameingia kwenye kesi.
Kwa hiyo ni vita ya nje ya uwanja.
Saa hizi Yanga na Simba kwa Azam kacheze mechi. Na Popati kama hujitaki uza mechi uone. Bakhresa anakufukuza mchana kwa usi. Naye anauza mimaji, ana mimaji ile ya nini? Wewe umesahau kuna tukio moja tokezea, ngoja nikumalizie Jafet bwana. Kuna tukio moja Gamondi anaujiwa mechi na Azam, unakumbuka? Gamondi akuja na mchupa wa maji. Wakati anauweka tu mchupa wa maji, mtangazaji wa Azam akaupola ule mchupa, Gamondi akazuia. Alipozuia akaupandisha juu mchupa. Alipoupandisha Azam akaziba. Ile vita. Wewe bwana, wewe Jafeti si wakubwa.
Yale mambo ya kibiashara.
Mimi nakula samaki.
Kama ofisi haijaonana na ofisi kuzungumza lile swala haiwezekani.
Hata ingekuja Bakhresa utampelekea maji atangaze. Bakhresa utampelekea maji atangaze. Chukua hii vita.
Biashara tujajua sasa wao watakubaliana.
Haiwezekani. Bakhresa sio mjinga kiasi hicho. Unaniletea shilingi 20,000 nitangaze maji, alafu kipindi hiko maji yangu ananizalisha milioni 10. Hakuna Jafeti utaratibu huo.
Mimi nipe tathmini ya kikosi cha Simba kuelekea gemu ya Azam Football Club. Wengi pengine wanahitaji kusikia katika eneo hilo na namna ambavyo unayaona maandalizi ya Fadlu Davids kwenda kukabiliana na Azam. Umezungumza mengi na umesema sio tawi lenu na ni moja ya timu ambayo mnajua kabisa mnakwenda kukutana na mechi ya aina yake katika uwanja.
Kwanza kitu kinachonipa urahisi wa mechi ya Azam ni namna Azam wanapocheza. Azam pamoja na kuwabeza na vitu vingine vyote, Azam ni timu ambayo haichezi nyuma ya timu nyingine, haitaki kucheza nyuma ya mpira. Na quality ya Simba kuanzia safu ya ulinzi, midfield pamoja na safu ya ushambuliaji ni quality imara sana. Tumecheza mipira kipindi chote hichi, utanikumbusha sijui mara ya mwisho lini. Hakuna mtu amewahi kutuzidi possess, yani umiliki ule wa mpira. Na kanuni za kimpira ulimwenguni, ili nikufunge ni lazima nimiliki kutoka katika zoni yangu kuja katika idara ya katikati na idara ya mwisho. Na kinachonipa jeuri ni kuwa idara zote za Simba hazizuiliki, yani nina idara bora kupita maelezo. Na bahati mbaya au nzuri sijui, lineup nitakuja kuiona tena. Kama wakipata bahati mbaya Azam akawepo Kibu Denis Prosper, nadhani mpaka half time Azam watakuwa hawaitaki tena mechi. Mawili wanaweza akauona mpira mdogo mdogo kama kitenesi, wakahitaji mpira liwe kubwa, manake kuupata hawaupati, au wakamaliza mechi kwa mtindo ambao wanajua nao wakapaki basi. Kwa hiyo Azam ni timu kubwa, inaweza kukufunga, inaweza kukuofa kitu kingine, isipokuwa kwa Simba hii ambayo imekamilika chini ya Master Fadlu na wachezaji wenye quality ya kuchezea timu yoyote Afrika, ni lazima Azam wafungike. Mimi yangu ni hayo. Ikitokea mengine itakuwa miujiza. Niletee maiki nitakujibu. Nitakuwa nimeiona katika mechi.
E bana, leo ni Jumapili, tumeangazia mchezo kwa mapana yake. Nadhani kawanyima kikosi, ila kazungumza kama akiwepo Kibu Denis Prosper. Nadhani kwenye 45 za kipindi cha kwanza Azam hawatakuwa wanaitaka mechi. Tutasubiri tuone atakayo jili. E bana, weekend ya leo Seif Maalim, una lipi la kuambia wadau? Pengine labda leo wametulia wanasubiri kuona Seif atazungumza lipi.
Kwanza kabisa ni wasii wadau kesho wakaitazame Simba kwanza. Yaani si kwa uchache. Kesho wakaitazame Simba kwa sababu hizi ni mechi za mwisho mwisho, tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni mechi ambazo alau zile anasa anasa basi ndo tuzifanye fanye za mwisho. Sema kweli katika kufunga hapo tumuogope Mwenyezi Mungu. Haturuhusi kufanya kipindi chote, ila tuna vitabia vyetu vya asili. Sasa watu wajitokeze kwa wingi sana kwenda kuitazama Simba na tusupport Simba, kwa sababu tushachukua mkataba mmoja tayari na bwana tumemalizana naye, inategemea kulipwa fedha. Fedha zitalipwaje? Twendeni tukaiangalie Simba yetu, si ndio wenyeji, tuichangie Simba. Ameshachukua tayari mkataba, bado muda tuwatangazwe. Na malengo ya kubeba kombe la Afrika ni malengo ya kuanzia mwakani baada ya kuchukua ubingwa wa ligi. Basi Pia tufanye lile lile tunalotakiwa kufanya, yaani tusitenge. Na pili, mimi yangu yale yale, sitaki chochote kwa Mohamed, lakini ukiona bidhaa ya Mohamed wewe kimbilia sana. Mokola ndio inatangaza hapa katika Simba, tumunge mkono Mohamed. Lakini jengine wadau, nilisema wiki iliyopita ili nisiache kusema mara kwa mara, tusiimbishwe nyimbo. Yaani Yanga baada ya kufeli kabisa wamekuwa waimba tarabu wazuri, wana kanuni ya kutuimbisha nyimbo ambazo sio nyimbo zetu. Si tusiimbe, si nyimbo yetu, ni nguvu moja. Niwashukuru kina Kiza kutoka Amerika, siku hizi nina wadau kutoka nje. Watu wasiumie bwana, haya ndio mambo ya kimaendeleo. Niwashukuru wamizangu kutoka Uingereza, mmoja yuko Leicester City, mwingine yuko London. Umenielewa vizuri? Nishukuru na wadau wote ambao nikikutana nao leo wanani bana Sefu, vipi ndo wewe? Eh, ndo mimi. Wanatoa buku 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 mbili ndo katika kuendesha maisha. Si bado hatupo kama wao, wakipata 200 anakwambia wewe maisha hapana. Si tunajua kabisa kwamba si tunategemea watu. Nishukuru na wadau wengine ambao huwa wanatuhendo katika shida. Yangu mimi ni haya.
Mimi.